Bibi huyo ambaye amekuwa na kawaida ya kuendesha shughuli zake za kilimo cha mpunga katika eneo la Ikindwa lililopo mjini Tabora, imeelezwa kuwa aliondoka nyumbani majira ya asubuhi kwa ajili ya kuendelea na shughuli za uvunaji wa mpunga kama ambavyo imekuwa kawaida yake.
Yeye alikuja huku kwa ajili ya shughuli ya kukata mpunga na kuna kafurushi tayari kameonekana, alikuta ameanza kukata mpunga. Nyumbani ametoka saa 1 kuja kukata mpunga na watu wamekuja kumwokota. Aidha mimi kuipata taarifa saa 8:30.
Mida ya saa 8 mchana kwenda ni saa 9 nimepata taarifa kutoka kwa raia mwema, lakini hakujitambulisha wala sikumtambua katokea wapi. Alikuja nini nyumbani kwangu ambako naona ofisi yangu ndipo ilipo, akaja kunieleza kama mheshimiwa diwani, kuna bi mkubwa au mama mtu mzima amefariki kule Majarubani. Kwa kweli pale pale siku sita nikamwambia amefariki, unamjua? Kama mimi simfahamu, nilikuwa napita tu kwenye majaruba ya mpunga, naonekana alikuwa anakata mpunga. Basi akaondoka. Alipoondoka nikamtambulisha mtendaji wa kata, kituo cha polisi kidogo cha Kiloleni, tukaelekea sehemu ya tukio. Tulipofika kwenye tukio hilo, kule kuta wamemfanyia kitendo kibaya sana. Kitendo hicho kwa kweli kimenisikitisha, nikiwa mimi ni kiongozi, ni diwani wa kata Mapambano Kiloleni, na nashukuru vyombo vya habari. Yaani hapa nasema wananchi kuwa kwamba jamani, hebu tujiangalie, tusiwe kama wanyama, na huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, kitendo kama hicho alichofanyiwa bi mkubwa kwa kweli sio kizuri sana. Na bi mkubwa yule amefahamika mapema, alikuja mjukuu wake, baadaye tukamtafuta nani mwanae akaja.
Jeshi la polisi limefika eneo hilo la tukio na kuondoka na mwili wa bibi kikongwe kwa ajili ya taratibu zingine za uchunguzi. Ali Kasheshi, EATV, saa 1 Tabora.